Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
What's good, what's good? Hii hapa nyingine tena kutoka kwa msanuaji wako, they call me Miss Dacom, you already know. Bana, mnakumbuka ile listi ambayo ilitolewa na jarida la Forbes mwanzoni mwa mwezi huu hapa Mei, jarida ambalo lilitoa listi ya wasanii matajiri Afrika. Listi hiyo ambayo ilikuwa na wasanii 30 ilimtaja Diamond Platnumz kama msanii anayeshika nafasi ya 28 kwenye orodha hiyo ya wasanii matajiri zaidi Afrika, kitu ambacho kilizua gumzo sana ukizingatia Tanzania tunaamini kwamba ama Watanzania wengi, mashabiki walimwengu walikuwa wanaamini kwamba Diamond Platnumz ana utajiri mkubwa sana na pengine nafasi hiyo 28 hakuwa ana deserve, ama pengine alikuwa labda anatufekia au tunayoyaona sio sawa sana kile ambacho yeye huwa anakiportray, kwamba tunaamini huwa anaonesha utajiri, ana vitu vingi ambavyo anamiliki, ana lebo kubwa, ana nyumba nyingi sana Tanzania na South Africa, lakini pia anamiliki biashara kubwa sana, redio Wasafi FM, TV pia Wasafi TV. Mbali na hayo ni ambassador wa makampuni makubwa Pepsi na makampuni mengine ambayo yamewekeza kwake, yeye akiwa kama ambassador ambaye anatangazia makampuni hayo. So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya na kuwatolea uvivu Forbes kwa hiki hapa alichokiandika. Diamond Platnumz ameandika Forbes, next time Google me to know what I'm really worth of before putting me on your stupid richest African musician list. Akimaanisha kwamba our Forbes kwa mara nyingine tena wakitaka kumweka kwenye listi zao hizo ama orodha zao, inabidi wafanye research ama tafiti vizuri kabla hawajaamua kumweka kwenye hiyo listi ya kipuuzi, yeye anaita ya kipuuzi. Kitu ambacho kinaonekana kuungwa mkono na baadhi ya watu maarufu akiwemo CEO wa lebo ya Mavin Records, namzungumzia Don Jazzy, ambaye alicomment, tell them Babalao he is definitely richer than that, akimaanisha kwamba awaambie awachane yani, kwa sababu kiukweli kabisa hata yeye anaona kwamba Diamond Platnumz he's better than that na ni tajiri kuliko kile ambacho kimewasilishwa na jarida la Forbes. Mbali na Don Jazzy, watu wengine ambao wamemsupport ni pamoja na This Is World na Official Praise. So wabongo kama wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika, wengine wakionekana kumsupport, lakini wengine wakionekana kumponda kwamba ifike time basi akubali kujishusha au akubali kukaa kimya ili wanasema funika kombe mwanaharamu apite kuliko kile ambacho amekifanya. Wewe unaona vipi kwa jinsi ambavyo industry ya bongo imebebwa na yeye, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yeye ndio anaibeba industry ya bongo flavor hiyo, tukubali tukatae. Diamond Platnumz ameshikilia, yuko pale on the top, na tunaamini ndo msanii ambaye ni tajiri zaidi Tanzania, na pengine hata hiyo list ilivyotoka ilitushangaza. So hebu niambie kwa mtazamo wako vile ambavyo unaona maisha ya Diamond Platnumz, kama unafuatilia kwenye mitandao na vile ambavyo unamsikia yeye, ana deserve kuwa kwenye hiyo nafasi ambayo aliwekwa na jarida la Forbes, ama ni kweli hawakufanya tafiti ipasavyo na walikurupuka kumweka kwenye nafasi hiyo? Pengine ana deserve nafasi kubwa na nzuri zaidi kwa kile ambacho yeye mwenyewe anakiita kwamba yeye ni tajiri zaidi ya hivyo ambavyo wao wanamfikiria. Mimi sifahamu. Drop your comment hapo chini tuende sawa, lakini pia usiache kupita kule Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote tunafahamika kama The Minutes TV. I it is your girl Miss Dacom.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.